Qudusina bika almatkayala ya Rabbi ja'alna anta ila ahina tanzilul ruhul qudusina bika almatkayala ya Rabbi ya Rabbi anta kalima ya Rabbi ya Rabbi anta almajida wa anta laisa illa lahu Rabbana ahadina ya Rabbi ya Rabbi anta kalima ya Rabbi ya Rabbi anta almajida wa anta laisa illa lahu Rabbana ahadina. E Bwana tujalie, wewe Mungu wetu, tushushie Roho Mtakatifu kwa neno lako Bwana. E Bwana tujalie, wewe Mungu wetu, tushushie Roho Mtakatifu kwa neno lako Bwana. E Bwana, e Bwana, wewe ni neno. E Bwana, e Bwana, ni mtukufu. Hakuna Mungu ila wewe, Bwana wetu tuongoze. E Bwana, e Bwana, wewe ni neno. E Bwana, e Bwana, ni mtukufu. Hakuna Mungu ila wewe, Bwana wetu tuongoze. E Bwana, e Bwana, wewe ni neno. E Bwana, e Bwana, ni mtukufu. Hakuna Mungu ila wewe, Bwana wetu tuongoze. Ya Rabbi, ya Rabbi, anta kalima. Ya Rabbi, ya Rabbi, anta majida wa anta laisa illa lahu Rabbana ahadina.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bwana Yesu wasifiwe. Rabbil husna kullu wakat. Basi Mwenyezi Mungu ametujalia tena fursa nyingine ya kuweza kukusanyika katika kituo chetu hiki, na amekujalia wewe ambaye uko katika eneo mbalimbali katika pande za ulimwengu kuweza kuungana pamoja nasi katika kituo hiki cha hapa Segerea ili kuendelea na hutuba zetu, kuendelea na mafundisho na chambuzi zetu mbalimbali ambazo zinakujia kupitia kipindi hiki cha Tumaini kwa Uzao wa Ibrahimu katika mikutano hii ya Usiogope ambayo tumekuwa nayo, na sasa tukiwa tunaendelea katika wiki hii ya kwanza ya mikutano yetu. Niwakumbushe ya kwamba tumekuwa na uchambuzi wa mada, na mada hii ambayo tumekuwa nayo ni mada yenye kichwa kinachosema kitabu kisichokuwa na shaka. Katika mada hii ya uchambuzi Tulianza kuangalia vile ambavyo maandiko haya ya Biblia ambayo tutayatumia katika mikutano hii namna yalivyopatikana maandiko haya. Tulianza kutazama tukaona kwa nini tunapaswa kuwa na vitabu, yani kulikuwa na ulazima gani sisi wanaadamu tuweze kuletewa vitabu Halafu tukaangalia nini hasa chimbuko la hivyo vitabu tulivyo navyo, kwa maana ya Biblia ambayo ndani yake ina vitabu mbalimbali, kuna Taurat, kuna Zaburi, kuna Injili na kuna vitabu vya manabii mbalimbali ambao viko ndani ya Biblia. Kwa hivyo tukaangalia kwa ujumla wake na tukasema ya kwamba somo hili kwa ujumla linalenga kutusaidia kuelewa vile ambavyo kitabu hiki ambacho Mwenyezi Mungu alitupatia ni kitabu ambacho kinaweza kutumika kuwa msingi wa kutujengea matumaini, kwa sababu kila mwanadamu anahitaji baada ya dunia hii aweze kupata fursa ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Rafiki zangu Waarabu wanasema aingie fil janna ama jannat, kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hiyo ni kusudi la kila mmoja. Sasa ili tuweze kuingia kwenye hiyo pepo ya Mwenyezi Mungu, ndipo Mwenyezi Mungu akatupatia kitabu ambacho kinalenga kutupatia maelekezo muhimu ambayo kila mwanadamu anatakiwa kuyatekeleza na hatimaye atengeneze mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu yatakayomwezesha kuishi na Mwenyezi Mungu baada ya kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu tulionao. Kwa hivyo hilo tuliliona katika mada zilizopita, na leo tunaendelea na uchambuzi huu wa kitabu kisichokuwa na shaka. Kwa hivyo katika mada ya leo, katika mwendelezo wa leo, tunaendelea kuweka ushahidi ama tunaendelea kukaza ushahidi muhimu utakaoendelea kutuyakinishia bila shaka ya kwamba maandiko haya ya Biblia au maandiko ya Taurati, Zaburi na Injili ni maandiko ambayo yana chimbuko kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, na ya kwamba haikuwa ubunifu wa mwanadamu. Wanadamu walitumika tu na Mwenyezi Mungu, na ukweli ni kwamba ni kitabu kinachoenea duniani. Leo ukifuatilia takwimu utaona ya kwamba kama kuna kitabu ambacho kinauzwa kwa kiwango cha juu ama kinasambazwa kwa kiwango cha juu ni kitabu cha maandiko ya Biblia. Na utaona kule mwanzoni ilikuwa kidogo ni ngumu, maana kule mwanzoni kabla ya kugundulika kwa teknolojia ya uchapaji vitabu viliandikwa kwa mkono. Yaani ilikuwa watu wanaweza wanakaa majopo kwa majopo wanatumia mkono kurekodi ama kuandika vitabu. Na hata Biblia inasemekana katika historia ingelichukua zaidi ama ilichukua zaidi ya mwaka mmoja. Kulikuwa na watu walikuwa wanataka kujaribu kuandika, ilikuwa ingewagharimu zaidi ya mwaka mzima, na wakaona hiyo kazi ni nzito sana kuifanya. Lakini baadaye tunaona ya kwamba ikagundulika njia ya awali ambayo nayo pia haikuwa njia mwafaka zaidi. Hii ilikuwa ni njia ya kuchora ukurasa wote wa maandishi, alafu kisha wanachonga ubao, alafu baada ya hapo ule ubao unapakwa wino maalum, alafu wanachukua ule wino wanaenda kwenye zile papyrus au kwenye yale matete wanabandika, ndipo wanaunda yale magombo. Kwa hiyo walitumia mfumo wa namna hiyo, lakini bado ikaonekana kwamba mfumo huu nao haukuwa mfumo rafiki na ulikuwa ni mfumo ambao si mzuri katika swala zima la spidi ama ile kasi ya utengenezaji wa kitabu. Na ndipo baadaye historia inaonyesha ya kwamba mashine ikagundulika kule katika nchi ya Ujerumani. Mashine ambayo iligundulika na mtu mmoja anaitwa Gutenberg. Ni Mjerumani, huyu ni fundi ambaye ameishi kipindi hicho cha mwaka 1398 mpaka mwaka 1468. Yeye ni fundi. Kwa hivyo huyu akatengeneza mashine ambayo ilikuwa ni mashine ya kutumia herufi au herufi za metalia za kusogezeka. Kwa hivyo alikuwa ni metalia za kusogeza namna hiyo, na ndipo baadaye mashine hiyo ikaanza kuchapisha Biblia katika mwaka 1445. Ndio Biblia ikachapishwa, na hivyo uvumbuzi huo ndio ukaleta mapinduzi katika swala la teknolojia, na hivyo kuwezesha vitabu kuanza kuchapwa kwa kasi kubwa. Na kwa namna hiyo basi Biblia ikaenea katika dunia nzima. Sasa leo kuna baadhi ya watu wanasema ati hii Biblia imetiwa mikono ya mwanadamu, au Biblia hii imeingizwa ufundi wa watu fulani ambao wana nia mbaya, na kwa hivyo wakaharibu Biblia. Kwa hivyo kama wakisema hivyo, maanake hawa watu wanatuambia kwamba hii Biblia si ya kutumainiwa, Na sisi tunatafuta matumaini, na ndio maana kipindi kinasema tumaini kwa uzao wa Ibrahimu. Sasa kama kile ambacho ndio msingi wa matumaini tunaambiwa hakiwezi kutumainiwa, basi ina maana hatuna matumaini. Ndio maana tunatumia muda huu kufanya uchambuzi wa kina ili kuelewa juu ya kitabu hiki kisichokuwa na shaka. Sasa niwarejeshe jana. Labda niulize rafiki yangu Elia, upo? Msomaji upo Elia? Haya, msomaji wangu yuko pale.
Naam.
Upo?
Aya, nipo mwalimu.
Asante sana. Jana niwakumbushe kwamba katika kufanya uchambuzi wa mada hii tulianza kwanza kuangalia kwamba je, ni mambo gani ambayo yanadhihirishwa katika mafunuo ya vitabu vinavyoaminika katika ulimwengu wa dini ambayo yanaweza kutusaidia kutambua ya kwamba maandiko ya Biblia ni maandiko ya kitabu ambacho kinaweza kuaminiwa na ni kitabu kisichokuwa na shaka. Tukaona ushahidi wa ndani jana kwenye kitabu cha Petro. Hebu rejea pale Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka mstari wa 20. Maneno ya haki ya Mwenyezi Mungu anasemaje? Twende pale. Aha.
Naam, Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 19.
1:19, twende.
Biblia Takatifu, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, kinasema, nasi tuna lile neno la unabii
Inasemaje? Sasa maandiko anasema nasi tuna lile neno la unabii. Twende.
lililo imara zaidi,
Tena maandiko anasema hilo neno la unabii ni neno lililo imara zaidi. Twende.
ambalo mkiliangalia ni kama taa ing'aayo mahali penye giza,
Ambalo tukiliangalia ni kama taa ing'aayo mahali penye giza. Twende.
mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza,
Twende. Endelea. Sasa maandiko anasema mkijua neno hili kwanza, twende, ya kwamba
ya kwamba hakuna unabii katika maandiko
sasa maandiko anasema hakuna unabii katika maandiko, twende,
upatao kufasiriwa kama pendavyo mtu fulani tu,
ambao wapaswa kufasiliwa kama apendavyo mtu fulani tu. Twende.
maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu,
Sasa maandiko ndio yanaeleza kwamba haya maneno ambayo manabii waliletewa, uwahai ama ufunuo, je, uliletwa kwa matakwa yao au la? Na ndio Biblia inasema maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu. Twende. Ndiyo.
bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu
Aha. Sasa maandiko yanasema bali wanaadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu. Twende.
wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Inasema wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hivyo tunaona ushahidi wa ndani unaonyesha ya kwamba Biblia haikuwa na chimbuko linalotokana na utashi wa mwanadamu, bali ilikuwa ni mafunuo ambayo Mwenyezi Mungu aliwapatia manabii, na hao manabii ndio ambao waliweza kuyaweka kwenye rekodi mafunuo hayo, na hatimaye tukapata kitabu kinachoitwa Biblia. Kwa hiyo ndivyo tunavyoona. Sasa huo ni ushahidi wa ndani, na tumeona jana katika utangulizi wa chambuzi hizi. Sasa leo tunataka tuangalie ushahidi wa nje. Je, ndani ya vitabu vingine vya dini ambavyo vinaaminika katika ulimwengu wa imani, hususan ndani ya msahafu wa Qur'an ambao unaaminika na kutumika na rafiki zetu wapendwa katika umma wa Kiislamu, wenyewe unasemaje? Je, hivi hivyo vitabu, yani Taurati ya Nabii Musa na Injili ya Bwana Yesu na Zaburi ya Nabii Daud na vitabu vya Yeremia na manabii wengine walio katika Biblia, je, ni vitabu vilivyotoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe ama ulikuwa ni ubunifu wa mwanadamu? Hilo ndio jambo ambalo tunakwenda kuliangalia. Na naomba niwajulishe tu kitu kimoja katika historia. Mpishano kati ya Yesu, tumchukulie Yesu kwanza, kati ya Yesu na Mtume Muhammad anayeaminika katika umma wa Kiislamu wamepishana kwa zaidi ya miaka 600. Kwa maana ya kwamba Bwana Yesu alipaa kwenda mbinguni mwaka 31 AD na alipoondoka mwaka wa 31, na tunaposema mwaka wa 31 ni ndani ya miaka hii 2020. Kwa hivyo kule chini kabisa wakati miaka ndio inaanza. Kwa hiyo mwaka wa 31 Yesu ama Isa bin Maryam akaenda mbinguni, na baada ya kuondoka kwa Nabii Isa bin Maryam ndipo Muhammad anakuja kuzaliwa mwaka wa 570 baada ya Yesu kuondoka. Na Muhammad alipozaliwa sio kwamba ndo alianzisha imani ya Uislamu, la hasha.
Alipokuwa amezaliwa, baadaye alikaa kidogo na Waarabu akaendelea kukua, na baadaye ndio akajitenga kwenda kwenye mapango anaitwa Jabal Ila, ambako inaaminika kwamba alitokewa na ndipo Uislamu na akaletewa wahai, mafunuo yake ambayo yanaaminika katika upande wa rafiki zetu wapendwa wa umma wa Kiislamu, na baadaye ndipo alipoasisi imani ya Uislamu, na mwaka wa 622 ndipo imani ya Uislamu ikawa imeanza, kwa maana ya kalenda ya Uislamu, wakati Muhammad alipotoka mji wa Maka na kwenda Yathriba ama mji wa Madina. Kwa ndipo mwaka wa 622 imani ikaanza. Sasa ukiangalia tangu Bwana Yesu alipoondoka na hadi ujio wa Muhammad ni zaidi ya tofauti ya miaka 600. Sasa Bwana Yesu alipoondoka, ina maana alishafunga swala zima la Injili na vitabu vya kale vilikuwepo. Ndio maana hata ukisoma Luka 4:16 utaona Yesu aliingia kwenye sinagogi na akakuta kuna gombo la Nabii Isaya. Kwa tayari magombo yalikuwepo zama zile. Sasa Bwana Yesu alipokuwa ameenda zake na Muhammad akaja miaka 600 baadaye, sasa ndio tunakwenda kumwangalia Muhammad kupitia mafunuo aliyokuja nayo, kuona je, kwa mujibu wa mafunuo hayo, je, mafunuo ya Qur'an yanakubaliana na ukweli ya kwamba yale mafunuo ya nyuma ya Biblia ni ya Mwenyezi Mungu ama yalitoka katika utashi wa mwanadamu? Hebu tuende msomaji wangu Elia, uko sawa? Hebu tuanze na kitabu cha kwanza ama Taurati. Tuanze na Taurati ya Nabii Musa. Qur'ani inasemaje kuhusu Taurati ya Nabii Musa? Hebu tuende katika sura ya 28 aya ya 48 ndani ya Qur'an. Taurati ya Nabii Musa ilitoka wapi kwa mujibu wa Qur'an? Tuanzie na Taurati. Na Taurati ina vitabu zaidi ya vitano. Taurati ya Nabii Musa vinaitwa Torah ama vitabu vya sharia. Qur'an inasemaje? Aha.
Inasema, lakini ilipoijia haki kutoka kwetu, walisema,
Inasemaje? Ndiyo. Twende. Inasema lakini ilipowajia haki kutoka kwetu walisema. Twende.
mbona hakupewa kama yale aliyopewa Musa
Shusha kidogo pale chini, mic kidogo. Anasema mbona hakupewa kama yale aliyopewa Musa?
ya kugeuza fimbo nyoka?
Twende. Aligeuza fimbo kuwa ni nyoka.
Je, hawakuyakataa yale aliyopewa Musa zamani?
Ndiyo. Kwanza Qur'ani inasema hawakuyakataa yale aliyopewa Musa zamani. Kwa hivyo kwa mujibu wa aya hiyo, Qur'ani inakubali ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyempatia Musa yale mafunuo ya Taurati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mwenyezi Mungu ndiye aliyempatia Nabii Musa.
Amen.
Hebu nenda 2:53 Qur'an. Surati al-Baqara sura ya pili aya 53. Tuone hapa namna vitabu vyote vya dini vinavyokubaliana na ukweli ya kwamba maandiko au mafunuo ya awali ya Biblia yametoka kwa Mwenyezi Mungu na haya kwamba hayakutoka kwa akili na utashi wa mwanadamu. 2:53, twende kwa haraka, twende.
Inasema, nakumbukeni tulimpa Musa kitabu
Inasemaje? Sasa ndivyo Qur'ani inasema, wa ataina Musa alkitaba, na kumbukeni tulipompa Musa kitabu. Twende.
kilichokusanya kila wanayoyahitaji
Walfurqana, ambacho kimekusanya kila wanayohitaji. Twende.
na cha kupambanua baina ya yale yaliyo haki na yasiyokuwa na haki, ili mpate kuongoka.
Sasa Qur'ani inasema hicho kitabu ambacho alipewa Nabii Musa kilikuwa kinapambanua baina ya yaliyo haki na yasiyo haki ili mpate kuongoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kwa mujibu wa maandiko ya Qur'an, Qur'ani inakiri ya kwamba Taurati ya Nabii Musa ni Mwenyezi Mungu ndiye aliyempatia Nabii Musa, na ya kwamba Taurati hiyo ililetwa kwa Nabii Musa ili kupambanua baina yaliyo haki na yasiyo haki, ili wanadamu waweze kupata tumaini, ili uzao wa Ibrahimu uweze kupata tumaini, ili wapate kuongoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo msahafu wa Qur'ani hapo unathibitisha bayana kabisa ya kwamba Taurati ilitoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Amen.
Hebu tuangalie Zaburi ya Nabii Daud, Qur'ani inasemaje? Twende katika sura ya 17 aya 55. Ama twende 4:153 kabisa Qur'an 4:153. Qur'ani inasemaje kuhusu Taurat, Zabur ya Daud? Maandiko yanasemaje? Sura ya 4 aya 100, sura ile ya 4 aya 163. Twende pale.
Naam, inasema tumekuletea wahyi
Inasemaje? Kwa Muhammad anaambiwa tumekuletea wahai, twende.
kama tulivyowapelekea Nuhu na manabii wengine,
Anasema kama tulivyowapelekea Nuhu na manabii wengine, twende.
na kama tulivyowapelekea Ibrahimu na Ismaili na Isaka
Kwa hiyo Qur'ani inakiri pia Kwamba ni Mwenyezi Mungu ndiye aliyewapelekea wakina Ishaka mafunuo. Twende.
Na Yakubu na kizazi chake.
Na anasema mafunuo hayo pia Mwenyezi Mungu aliwapelekea Yakub ama Yakobo na kizazi cha Yakobo. Twende.
Na kama tulivyowapelekea Isa,
Na anasema na kama tulivyowapelekea
na kama tulivyowapelekea Isa
na kama alivyopelekewa Nabii Isa, twende, na alivyopelekewa Ayubu Angalia, manabii wote wanatajwa ndani ya Qur'an kwamba wote walipewa mafunuo na Mwenyezi Mungu.
na Ayubu na Yunus.
Kwa hivyo anatajwa Ayubu, anatajwa Isa bin Maryam na mwingine nani? Twende.
Yunus
Pamoja na Yona, twende, na Haruni, twende, pamoja na Suleiman
na Harun na Suleiman na Daudi tukampa Zaburi.
Sasa andiko linamalizia linasema waataina Daudi zaburan, na Daudi tukampa Zaburi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hata msaafu wa Qur'an unakubaliana na ukweli ya kwamba Zaburi ilikuwa ni kitabu ambacho Mwenyezi Mungu alikifunua na akampatia Daudi. Kwa hivyo ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na hata mimi huwa nashangaa tunaposoma haya maandiko ya Qur'an, alafu leo akitokea mtu anakwambia kwamba vitabu hivyo si vitabu vya kuaminiwa, mtu huyo kamwe hapaswi kupewa nafasi katika masikio ya wanadamu, maana anazungumza kile ambacho kinapingana hata na vitabu ambavyo vinaaminika na vinatumika katika ulimwengu wa kidini. Kwa hiyo utaona Daudi naye akapewa Zaburi. Je, habari gani kuhusu Isa bin Maryam au Bwana Yesu? Sura ya 5 aya 47. Qur'ani inathibitishaje kwamba je, Injili ya Bwana Yesu nayo iliandikwa ama kubuniwa na mwanadamu ama ni Mwenyezi Mungu ndiye aliyeteremsha wahai na kumpatia Bwana Yesu na hatimaye wafuasi wake walioandika? Twende pale 5:47 Qur'ani inasemaje?
5 inasema watu wa Injili wahukumu kwa yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu.
47 nasemaje? Sasa sikiliza vizuri. Qur'ani inasema waliyaukum ahlul injili bima anzala Allahu fihi, watu wa Injili wahukumu kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake. Naomba urudie kidogo pale Elia.
Watu wa Injili
inasema watu wa Injili
wahukumu kwa yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu ndani yake.
Anasema wahukumu kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kumbe Injili imeteremshwa na Mwenyezi Mungu, wala sio akili ya mwanadamu, wala si kwamba ati kulikuwa na maaskofu fulani wakaenda kukaa Tabora kiparapara. Maana nisikia kuna watu fulani wanahubiri mahali wanasema kuna maaskofu walikaa Tabora kiparapara, alafu wao ndo wakaanza kurekebisha Biblia wakasema tutoe hili tuingize lile. Maandiko hata ya Qur'ani yanasema waliyaukum ahlul injil bima anzala Allahu fihi, watu wa Injili wahukumu kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake. Kwa hivyo kwa mujibu wa maandiko haya, Injili inatajwa bayana kuwa iliteremshwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe na si kwamba ilibuniwa na wanadamu kama inavyodaiwa. Kwa hivyo vitabu vyote vya dini, ndugu zangu, vinathibitisha ya kwamba Biblia ni mafunuo ambayo hayatokani na utashi wa mwanadamu, bali mwanadamu alifunuliwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, na ya kwamba haikuwa tu ni kitabu kilichoandikwa kama riwaya ama kama hadithi ambazo zimebuniwa na wanadamu. Lakini pamoja na hayo, tukienda katika Qur'an sura ya 16 aya 43. Ninachoshukuru hata Qur'an tukufu, kitabu kitukufu ambacho kinaaminika na rafiki zetu wapendwa katika umma wa Kiislamu, bado mbali na kueleza kwamba maandiko ya Biblia yameteremshwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe, lakini bado Qur'an inaeleza umuhimu wa maandiko ya Biblia. Sasa naomba usikize vizuri katika sura ya 16 aya 43 inaeleza nafasi ya Biblia na umuhimu wake. Twende pale 16:43 Qur'an inasemaje?
Inasema, nasi hatukuwapeleka kwa mitume kabla yako.
Aha. Inasema wama arsalna min qablika, nasi hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako.
Isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahai.
Qur'an inasema illa rijalan nuhi ilaihim, isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahai, tuliwapatia revelation, tuliwapatia mafunuo. Twende.
Basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale.
ndio Sasa Qur'ani inasema faasalu ahla zikri, basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya Vya kale.
Vya kale, ikiwa ninyi hamjui.
Twende. Ikiwa ninyi hamjui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi ndivyo Qur'ani inavyosema. Inasema faasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna, basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale ikiwa ninyi hamjui. Kwa hiyo lugha hii ama aya hii inaonyesha umuhimu wa Biblia. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu kwa mfano msahafu wa Qur'an ama Qur'an tukufu inaposema waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale ambazo ni Taurati, Zaburi na Injili vya manabii. Waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale ikiwa ninyi hamjui. Tamko hilo linaonyesha kuwa, nitatumia lugha rahisi uelewe. Tamko hilo linaonyesha kuwa Biblia ni sawasawa na hospitali ya rufaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mgonjwa leo anapokuwa anaumwa akapelekwa dispensary ikashindikana, akapelekwa hospitali ya wilaya ikashindikana, akapelekwa hospitali ya mkoa ikashindikana, ndipo wanasema huyu tumpatie rufaa aende kwenye hospitali ya rufaa. Anatolewa anapelekwa Muhimbili. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba hizi hospitali za chini zimeshindwa aidha kwa taaluma au kwa vifaa. Sasa wanaenda mahali ambapo kuna uhakika zaidi wa kutoa suluhisho. Na ndiyo Qur'ani inasema kama mkihitilafiana kwa jambo lolote ndani ya hii Qur'an, basi nendeni katika kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale ikiwa ninyi hamjui. Kwa hiyo kwa lugha nyingine Qur'an inaonyesha kuwa Biblia ni suluhisho kwenye mambo magumu yanayoshindikana katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hii ni ishara ama ni kiashiria ya kwamba kitabu hiki ni kitabu ambacho kinapaswa kuaminiwa na wanadamu. Kwa hivyo huu ni ushahidi wa nje ndani ya Qur'an. Lakini katika ushahidi wa nje mwingine, hata ukienda kwenye masuala ya kisayansi bado yanathibitisha ya kwamba Biblia ni kitabu cha kweli. Maana sayansi ni pana mno. Mimi nitaomba nizungumzie tu kwenye swala la sayansi ya uchimbuzi sasa, au ama uchimbuzi tunaita excavation, uchimbuzi. Ama masuala ya archaeology wanaita, ambayo ni elimu ya kisayansi inayohusu masalia ya zana za kale zilizotumiwa kipindi cha mwanadamu wa kale. Hata ukienda kule utaona kuna uthibitisho ambao ulijitokeza ukaonyesha ya kwamba Biblia ni kitabu kisichokuwa na shaka. Kwa namna gani? Kwa mfano, huko nyuma walikuwepo wapinzani ama wakosoaji ambao walihoji juu ya ukweli wa maandiko ya Biblia, hususan pale yanapotamka kuhusu uwepo wa taifa la watu wanaoitwa Wahiti katika Biblia, ambao wanapatikana kwenye Waamuzi 1 mstari wa 26 na kuendelea. Kuna watu wanaitwa Wahiti. Kwa hivyo wakawepo watu wakasema, hii Biblia inaongopa bwana. Yaani huko nyuma kweli kulikuwa na taifa linaitwa Wahiti. Hii Biblia ni alufulela ulela bwana, inapiga tu story za kufurahisha baraza. Kwa hivyo hawa watu wakajaribu kukosoa wanavyoweza. Lakini baadaye sawa wataalamu wa masuala ya archaeology ama uchimbaji hawa, baada ya uchimbuzi wao ndipo ikathibitika ya kuwa ni kweli kulikuwa na taifa hilo lililokaliwa na Wahiti ambao lilikuwa kaskazini mwa Syria na Uturuki. Kwa hiyo hawa watu walikuja baadaye wakafanya uchimbuzi, wakakuta kuna kumbukumbu mbalimbali zinazoonyesha ya kwamba kweli kulikuwa na hilo taifa kwa njia ya uchimbuzi. Lakini sio hilo tu, hata kuna wengine walikosoa juu ya habari ya Danieli. Danieli huyu nabii Danieli katika Biblia anapomtaja mfalme anaitwa Belshaza kama mfalme wa mwisho wa Babeli, watu wakakosoa wakasema ni uongo, hapakuwa na huyo mfalme anaitwa Belshaza. Lakini jambo hilo pamoja na kwamba lilibezwa na wakosoaji na walidai ya kwamba kitabu Danieli ni ubunifu wa kitamthilia, maana kimetaja mfalme ambaye huenda hakuwepo katika historia. Lakini ushahidi wa kiuchimbuzi ukaonyeshaje baadaye kidogo, mara watafiti au archaeologisti wakagundua vibao kadhaa vya udongo vilivyofukuliwa chini, na vilipounganishwa vibao hivyo vikasimulia habari nzima na kuweka bayana juu ya kuwepo kwa mfalme anaitwa Belshaza. Maana walikuta jina la mfalme kwenye vibao vya udongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakathibitisha na wakakiri ya kwamba kumbe mafunuo ya Mwenyezi Mungu yaliyo kwenye mkusanyiko wa Biblia ni maneno ya kweli ambayo Mwenyezi Mungu aliwafunulia manabii wake. Kwa hivyo hilo nalo likagundulika. Na hata wengine walikuwa wakikanusha juu ya uwepo wa wakili wa Kirumi anaitwa Pontio Pilato, ambaye alilazimishwa kumhukumu Bwana Yesu. Tutakuja kuona vizuri habari ya mada hii, maana leo kuna utata katika ulimwengu wa imani. Wengine wanasema Nabii Isa hajafa, wengine wanasema Bwana Yesu amekufa. Kwa hiyo tutafanya uchambuzi wa kina kwa kwenda katika uchambuzi mpana ndani ya ulimwengu wa imani. Kwa hivyo hata huyu wakili anaitwa Pontio Pilato ambaye alilazimishwa kumhukumu Bwana Yesu, huyu alitiliwa mashaka kama kweli aliwahi kuwepo duniani sana sana. Lakini wachumbuzi wa akiolojia wakapata ukweli wa hili baada ya kugundua pia kibao cha mawe chenye jina la Pontio Pilato walipokuwa wanafanya uchimbuzi wao. Kwa hiyo utaona ukienda kwa wanasayansi wote nao wanathibitisha ukweli wa Biblia. Ukirudi katika msahafu wa Qur'an nao unathibitisha ukweli wa Biblia. Kwa hiyo kimsingi utaona ya kwamba Biblia ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo kama kulikuwa kuna watu ambao wamekurubuni ama kulikuwa na watu ambao wameleta ushawishi kwenye maisha yako na ukafika mahali ukasema hii Biblia si kitabu cha kweli, kupitia ushahidi huu na kupitia uchambuzi huu unapaswa kufikiria upya mtazamo na fikra ulizonazo, na hatimaye kwa neema ya Mwenyezi Mungu uweze kubadilisha fikra hizo na kuugeukia ukweli huu na kuamini ukweli wa maandiko ya Biblia. Lakini labda nimalizie tu, mbali na uthibitisho huu, wako baadhi ya watu ambao wanatumia baadhi ya maandiko ya Biblia na wakisema hayo maandiko yanathibitisha ya kwamba Biblia si kitabu cha kweli. Sasa naomba nisome, twende kwa haraka, tutafanya uchambuzi wa jumla kwa sababu ya muda wetu tulionao. Yeremia 8:8, na anatumika andiko hilo ya Yeremia sura ya 8 mstari wa 8. Nitafanya tu uchambuzi wa haraka sana tuweze kumalizia hapo. Yeremia 8 mstari wa 8. Twende Elia, andiko hilo linasemaje? Yeremia sura ya 8 kuanzia mstari wa 8 inasemaje?
Naam. Yeremia sura ya 8 mstari wa 8, Biblia Takatifu inasema, mwasemaje sisi tuna akili
Inasemaje? Sasa naomba usikize vizuri hapo. Biblia inasema mwasemaje sisi tuna akili. Twende.
na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi?
Biblia inasema na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi. Twende.
Lakini tazama,
Sasa sikiliza vizuri hapo andiko, maelezo yanayofuatia yanasema lakini tazama. Twende.
kalamu yenye uongo ya waandishi
Inasema kalamu yenye uongo ya waandishi
imeifanya kuwa uongo.
imeifanya Taurati kuwa uongo. Kwa hivyo wengi wanasoma andiko hilo wanasema, si unaona bwana, hata Biblia yenyewe inakubali kwamba Taurati imefanywa kuwa uongo, na andiko kabisa linasema kwamba kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya Taurati kuwa uongo. Kwa wanasema hiki ni kitabu ambacho pengine hakipaswi kujengewa matumaini kwa uzao wa Ibrahimu au kwa wanadamu ambao wana dhamira ama wana nia ya kuokolewa. Kwa hivyo hakipaswi kutumainiwa. Sasa naomba kwa haraka tufanye uchambuzi kidogo wa Yeremia sura ya 8 mstari wa 8. Sasa labda kabla hatujaanza uchambuzi nikupatie summary ili kurahisisha uchambuzi huu. Kimsingi andiko hilo linalotumika kutoa madai hayo ya kwamba huenda Biblia si kitabu cha kuaminiwa ni andiko ambalo wale wanaotafsiri hivyo kuna makosa kama mawili hivi ambao wanayafanya katika kuchambua ama kusoma hilo andiko. Sasa naomba nikwambie kosa la kwanza. Kosa la kwanza wanaolifanya ni kosa la kutozingatia mfumo wa maelezo yanayotangulia katika hilo andiko. Hilo ni kosa namba moja. Na kosa namba mbili ni kile kitendo cha kutozingatia lugha ya Kiswahili iliyotumika katika hilo andiko. Sasa nitaomba utayagundua haya tutakaporejea tena kusoma, alafu tutoe ufafanuzi tuone, je, andiko hilo linamaanisha kuwa Biblia si ya kweli? Hebu rejea pale Elia, inasemaje?
Naam, Yeremia 8 mstari wa 8 nasema, mwasemaje sisi tuna akili
Nenda kwa haraka, twende. Sasa naomba usikize vizuri, maana kosa la kwanza nilisema ni mfumo wa maelezo, wengi hawazingatii. Andiko inaanza kusema mwasemaje sisi tuna akili. Twende.
na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi?
Alafu inasema na Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi. Nimesema mwanzoni kwamba wale wanaotafsiri kwamba andiko hilo linaonyesha Biblia ni ya uongo hawazingatii mfumo wa maelezo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kwanza tu kama unazingatia mfumo wa maelezo, andiko lenyewe tu linapoanza linaanza kuonyesha kuwa Taurati ilikuwa salama. Kwa nini? Kwa sababu andiko linasema mwasemaje sisi tuna akili, maana Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi. Kwa hivyo Taurati ya Mwenyezi Mungu ilikuwa imehifadhiwa na manabii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana Yeremia anasema mwasemaje kwa tendo hilo tuna akili, Maana Taurati ya Bwana tunayo pamoja nasi, tumeitunza, tumeihifadhi. Alafu baada ya kusema hilo sasa ndio anaonyesha, anafanya remoteness, anasema pamoja na kuwa tumehifadhi hii Taurati, pamoja na kwamba tumeitunza Taurati, na anasema lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo. Wakati sisi tumeitunza Taurati, ndipo anasema lakini tazama, jamani, hawa watu hawa wanakuwaje hawa? Sisi tumeitunza Taurati, lakini angalieni hawa watu, wao wanaifanya kuwa ni ya uongo na hali tumeitunza. Kwa hivyo si kwamba Biblia inaposema kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo, kwamba ati walienda wakaipora kwa nabii Yeremia wakaanza kuharibu haribu, maana Yeremia aliitunza na manabii wengine walikuwa wametunza yale magombo. Ndio maana hata Yesu alipofika kwenye sinagogi alikuta kuna chuo cha nabii Isaya. Kwa hivyo maandiko yanasema kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo. Sasa swali, ikiwa ilitunzwa na manabii, kuifanya kuwa uongo kulimaanisha kitu gani? Isaya 10:1. Twende kwa haraka pa.
Isaya 10 mstari wa kwanza.
Sura ya 10 mstari wa kwanza inasemaje?
Ole wao wawekao amri zisizo za haki
Sasa kumbe kuifanya Taurati kuwa uongo ambako kulifanywa na waandishi, kumbe ilikuwa ni wao kuandika vitabu vingine au kutoa maelekezo mengine yaliyo kinyume na yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyafunua katika Taurati. Ndio maana Isaya hapo anasema ole wao wawekao amri zisizo haki. Twende.
na waandishi waandikao maneno ya ushupavu.
Kumbe kulikuwa kuna waandishi ambao wanaandika maneno ya ushupavu yaliyo kinyume na Taurati ya Mwenyezi Mungu. Kwa tendo hilo ndio ilikuwa kuifanya Taurati kuwa uongo, lakini sio kuiharibu Taurati yenyewe. Hivi ndivyo tunavyoona. Lakini hili neno kuifanya kuwa uongo bado tu kwenye Kiswahili cha kawaida bado ni neno rahisi sana. Kwa mfano, Biblia inaposema kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo, haina maana ya kuiharibu. Kwa nini? Kwa mfano tuchukulie wewe umwambie mwenzako, labda kuna mtu amekukorofisha, alafu unamwambia bwana, wewe unanifanya mimi kuwa mjinga. Hivi ukimwambia mtu wewe unanifanya mimi kuwa mjinga, tayari wewe ushakuwa mjinga? La hasha, bali kuna mambo ambayo huyo mwenzako anayafanya ambayo yanataka kutoa kiashiria cha kuonyesha kana kwamba wewe ni mjinga na hali wewe sio mjinga.
Hapana.
Ndio maana unaambia alo, wewe unanifanya mimi kuwa mjinga. Na ndio Yeremia anasema kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo. Ina maana yenyewe sio uongo, bali wameweka hila zao ili ionekane ni uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na naomba niwaambie rafiki zangu leo, maandiko ya Biblia ni kitabu cha kuaminiwa ambacho ni msingi wa matumaini kwa uzao wa Ibrahimu ambao tunahitaji kuokolewa, tunahitaji kwenda Jannat, kwenda katika pepo ya Mwenyezi Mungu, tunahitaji kumuona Mwenyezi Mungu. Pia tunapaswa kuamini ukweli ambao uko ndani ya maandiko ya Biblia. Na sasa nitakupatia tu maswali machache ya kumuuliza mtu anayekwambia Biblia imepotoshwa, ama kuna watu walikuja wakaiharibu Biblia. Nenda kamuuliza maswali yafuatayo. Swali namba 1, muulize akwambie, akupatie majina ya hao watu waliokaa kupotosha Biblia. Mwambie aniandikie hayo majina, niwafahamu hao waliopotosha Biblia. Hilo ni swali namba 1. Naomba majina ya wale waliopotosha Biblia. Swali namba 2, mwambie akueleze ni wapi na ni lini upotoshaji huo ulifanyika. Akwambie ni wapi na lini upotoshaji umefanyika. Swali namba 3, ikiwa basi upotoshaji ulifanyika, hii inamaanisha ya kwamba hii Biblia iliyoko sasa kwa maana yao ni kwamba labda si kitabu cha kweli, maana kimepotoshwa. Sasa mpatie swali hili kwamba je, yako wapi sasa magombo ya asili ya vitabu ambavyo havijapotoshwa vilivyokusaidia wewe kugundua kwamba hii tulionayo imepotoshwa? Maana hauwezi ukajua bandia kama hauna original. Kwa hivyo mwambie akuonyeshe original, akwambie haya original iko wapi? Akuonyeshe bana, utaipata mahali fulani, ili hiyo original ikipatikana ndo tunajua kumbe kwa sababu kuna hiyo original basi hii tulionayo ni ya bandia. Lakini kwa ujumla napenda niwaambie asante sana. Napenda niwaambie tunapoaaga kupitia katika sura ya 4 aya 136 ndani ya Qur'an, ninapenda niuweke msingi huu tunapoendelea na mikutano hii. Endelea kutufuatilia tunaponukuu Biblia, tunaponukuu vitabu mbalimbali, endelea kufuatilia, maana maandiko yanaonyesha hususan kwa habari ya Biblia ambayo inajengewa hoja na watu wengi, ni kitabu kinachopaswa kuaminiwa na ni kitabu kisichokuwa na shaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ninawaaga kwa kuuliza Qur'an. Je, Qur'an inasemaje ya kwamba hivi hii Biblia inapaswa kuaminiwa na Wakristo peke yake Ama inaweza kuaminiwa na watu wengine au hivyo vitabu vya kale? Twende pale tunapowaaga katika jukwaa hili katika sura ya 4 aya 136 inasemaje? Twende.
Enyi mlioamini,
Qur'an inasema ya ayyuhalladhina amanu,
mwaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake
anasema amana billahi wa rasulihi, muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Rafiki zangu katika umma wa Kiislamu wanaambiwa muamini Mwenyezi Mungu na wamwamini mtume. Twende.
na kitabu alichokiteremsha juu ya mtume wake
Inasema walkitabi alladhi nanzara ala rasulihi, na kitabu alichoteremsha juu ya mtume wake.
na
Twende. Inasema walkitabi, mbali na kuamini Qur'an wanaambiwa pia waamini vitabu vingine. Inasema walkitabi, na vitabu. Twende.
vitabu alivyoviteremsha zamani.
Anasema walkitabi alladhi anzala min kabru, na vitabu alivyoteremsha zamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mbali na kuamini Qur'an pia wanapaswa kuamini vitabu ambavyo viliteremshwa huko nyuma, vitabu ambavyo ni Taurati, Zaburi na Injili na vya manabii wengine ambao tulikwisha ainisha vitabu hivyo.
Amen.
Mwenyezi Mungu awajalie sana, na Mwenyezi Mungu aendelee kutupatia tafakari na kuendelea kufuatilia chambuzi za mada hizi, na tuyaweke haya mambo na twende tukafanya uchunguzi, maana haya tunazisoma tusome katika vitabu ili tugundue ukweli huu na hatimaye tujenge matumaini, maana uzao wa Ibrahimu ni uzao ambao Mwenyezi Mungu aliweka matumaini, na matumaini hayo yatafunuliwa kupitia katika mikutano hii. Tunapojiandaa kwa vipindi vingine, niwaalike tumuombe Mwenyezi Mungu tunapofunga kipindi hiki. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, asante kutujalia fursa ya kuweza kupitia uchambuzi huu unaotuthibitishia ya kwamba Biblia ni kitabu kisichokuwa na shaka, tumaini kwa uzao wa Ibrahimu. Umjalie msikilizaji huyu kuweza kujenga msingi wa imani yake katika Biblia. Mafundisho yatatolewa, nukuu, hata mchungaji Kibunto anapokuja atanukuu katika Biblia. Msaidie bila kujali dini yake aweze kuamini maneno hayo, maana tumethibitishiwa leo katika vitabu vyote kwamba hayo ni mafunuo matukufu yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Uwe pamoja nasi tunapoendelea na vipindi vingine, katika jina la Yesu Masihi tumeomba, amen.
Amen.